Wasaha mwingine tena tukiendelea kukujuza habari tofauti tofauti kutokea ndani na nje ya Tanzania, ukiwa unazifuatilia taarifa zetu kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Sports Lady Rehema Hamisi nipo na habari kutokea pale Msimbazi ambapo tumeshaona wameshafanya sajili tofauti tofauti, na siku hii hapa ya leo pia wametushushia chuma kingine ni beki na tumepata kushuhudia walitutambulishia wazawa mzawa akiwa mmoja, lakini wachezaji wa kigeni wakiwa kama wanne hivi. Hapa namzungumzia Peter Banda, lakini Duncan Nyoni, alikadhalika tumepata kumshuhudia, tumepata pia kushuhudia siku ya jana akiweza kutambulishwa mwingine Enoki Inonga Baka ambaye ana umri wa miaka 26, lakini pia tulipata kushuhudia pia Osman Sako na yeye pia akiweza kujiunga na Simba Sports Club. Lakini pia tulishapata pia kushuhudia sajili nyingine ya mzawa wa hapa hapa ndani ya Tanzania. Hapa namzungumzia Yusuf Mhilu, naye alipata kutua ndani ya Simba rasmi. Na siku hiyo hapo ya leo saa 9 kama kawaida, tayari Simba wamekwisha kushusha kifaa kingine, ingizo jipya kabisa, akiwa ni beki mwenye uwezo na sifa za kuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sport Club. Sio mwingine, ladies and gentlemen, ni Israel Mwenda ambaye kwa umri wake ni mdogo sana, ana umri wa miaka 21. Sasa rasmi basi huyu hapa atakuwa ni mchezaji wa mabingwa wa nchi Simba Sport Club. Simba ameweza kumkaribisha na kumtambulisha katika peji zao mbalimbali za mitandao ya kijamii. Watu wameweza kumpokea vizuri kabisa, wakiweza kumfurahia, comment za wadau mbalimbali zikionyesha pia kufurahishwa, wengine wakitoa wakikosoa. Tunajua popote pale penye kitu kizuri kukosolewa ni kawaida. Huyu hapa anasema kwamba yani hadi basi la Simba limeandikwa haya bana. Huyu mwingine anasema kwamba sasa watu hapa hawatauliza amenunuliwa bei gani, ila kujua Chama na Konde wameuzwa bei gani ndiyo kiherehere, ndiyo ujua Tanzania huwa wanataka kujua faida kuliko mtu kuingilia ikaingiliwa shilingi ngapi. Hongera sana Simba. Huyu anasema kwamba mnazingua nyie, mnaenda kuwaweka benchi mtoto wa watu. Sasa huyu kwenye timu yetu atachezea wapi? Haya bana. Lakini mwingine anasema kwamba first to come. Huyu hapa anasema kwamba Simba nguvu moja. Huyu hapa anasema kwamba leo umetumia kabila gani tumesanuka. Lakini mwingine anasema kwamba hakuna mchezaji hapo. Huyu anasema kwamba mtu sana, welcome champion Mwenda. Huyu anasema kwamba ni hamu. Haya bana. Huyu hapa anasema kwamba tunaomba inapocheza Simba hii viingilio viwe juu na timu zingine. Huyu anasema kwamba welcome Simba. Huyu hapa anasema kwamba Simba raha sana. Kweli chuo cha soka. Huyu hapa anasema kwamba welcome Mwenda, karibu benchi Mwenda. Watu wengi wakiamini kwamba ataenda kukalia benchi na sio basi kuweza kupata kile ambacho wanakipata wachezaji wengine. Nimeona nikusogezee hiyo kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV, na ndo huyo mchezaji ambaye ameweza kutambulishwa kwa siku hii hapa leo akiwa ni beki Israel Mwenda ambaye ni kinda kabisa mwenye umri wa miaka 21. Endelea kutufuatilia.
Namshukuru Mungu kwanza kabisa kupata fursa na Namshukuru Mungu kwanza kabisa kupata fursa na Namshukuru Mungu kwanza kabisa kupata fursa na.
Kwanza kabisa kupata fursa na Shukuru Mungu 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 kwanza kabisa kupata fursa na kufikia malengo ya klabu ya Simba. Mimi ni Israel Patrick Mwenda, beki wa kulia wa klabu ya Simba, Simba Sports. Kufikia malengo ya klabu ya Simba. Mimi ni Israel Patrick Mwenda, beki wa kulia wa klabu ya Simba, Simba Sports. Kufikia malengo ya klabu ya Simba. Mimi ni Israel Patrick Mwenda, beki wa kulia wa klabu ya Simba, Simba Sports.